Hii ni K News habari.
Wanachama mnajitambua, sio?
Ndio.
Yes. Walio wanachama waingie kwenye ukumbi, mjadiliane mambo yenu kwa amani kabisa. Haina sababu ya kuwa na hasira. Ni mkutano wa amani rasmi kabisa wa chama chenu. Mnaitana, mzungumze mambo yenu, mfanye maamuzi yenu. Sioni sababu ya kuchukizana, matusi, lugha mbaya zisizo na staha na vitu vya namna hiyo. Sio sawa sawa.
Kutusamee kwa hilo.
Kwa mimi nadhani kwenye utulivu panatengeneza tafsiri nzuri ya nini mnajadili. Lakini picha niliona hapa kidogo haikuwa nzuri. Yaani tukileteana ubabe hakuna kinachoendelea. Hakuna kitakachoendelea pia. Alafu tutakuwa tumepoteza muda wote bure. Jumapili leo watu wengine wameacha kwenda makanisani, tumekuja kwenye kikao alafu tena tunaishia na kuahirisha kikao. Haitakuwa picha nzuri, sio? Kwa hiyo mimi niwatake kwa ustaarabu tu kabisa. Ni ya kwenu, maamuzi ni ya kwenu, kila kitu ni cha kwenu, hakuna anayewaingilia. Kwa ustaarabu kabisa, kikao hichi ni cha madereva, sawa sawa. Niwatake walio madereva, na tafsiri yangu ni hii: asiye dereva, asiye mwanachama asiingie.
Sisi hapa ni madereva wote, hakuna mtu, hakuna muuza machungwa, wote ni madereva na tunatetea haki za madereva wote.
Tafsiri yangu,
Unaona ni madereva, hakuna muuza machungwa hata mmoja hapa, wote ni madereva. Wala muuza wote waliopo hapa ni madereva, hatuna muuza bisi hata mmoja, wote ni wanachama na ni madereva.
Leo tukifika hapa tukisema huyu sio mwanachama, huyu ni mwanachama, wakati kila siku anatoa hela, unaanzaje kuchukua hela mtu kwa mtu ambaye sio mwanachama?
Wakati tunatoa kila siku hela kama sio mwanachama.
Hao wote tunaona madereva wenzangu hapa, tumefika hapa saa 3 kamili, wengine mpaka saa 2 wapo hapa. Lakini mpaka sasa hivi viongozi wamekuja kufika hapa saa 4, saa 4 na madakika, bado hapa kuna haki hatujatendewa. Sisi wenyewe tuna shughuli zetu, hata ukizungumzia shughuli. Kwa hiyo tunaoona hapa wote ni wanachama. Wote ni wanachama. Kama kuna mtu atapinga, ni watu ambao labda yeye mwenyekiti aliwachagua yeye. Kwa sababu sisi wanachama wote tulimchagua mwenyekiti peke yake. Wengine wote tunaoona aliwateua yeye. Na ndio maana sisi hatujamtaja mtu yoyote. Tuna shida na mwenyekiti. Mwenyekiti ndo ajiuzuru. Ndio point yetu kubwa.
hakuna mtu mwenye kutaka kuwazuia hapa, si ndio? Kwa mimi wasi utulivu ule ule utumike kujadili mambo yenu ili muweze kufikia maamuzi.
Katika tathmini ya haraka tuna gari isiyopungua 350. Yaani hiyo ni ya chini. Sasa basi, ukienda katika mapato na matumizi ambayo tunayapata hayaendani na zile gari ambazo zipo barabarani. Kila tunapokaa kwenye kikao tunasomewa mapato sawa na matumizi ndio yamezidi mapato, tunaambiwa hela hamna. Sasa ndugu zangu, ukiangalia mimi mwenyewe ninatoa shilingi milioni 2. Kuna wengine ni milioni 1.5, lakini ukipiga hayo mahesabu kwa mwaka kwa gari 350 ni hela nyingi mno. Hata kama kuna mishahara, kuna posho, lakini hakuna hesabu ambayo naambiwa hela hamna. Ni lazima hela yetu ipo. Na kwa akili ya haraka tuangalie kweli mwaka jana tumegawiwa 80,000 80. Tumegawiwa 80,000 80, tukaambiwa hela ndizo zizopo. Sasa kweli kwa akili ya haraka mimi ninatoa milioni 2.3 kwa mwaka. Alafu ninakuja ninapewa bahasha shilingi 80,000. Kwa kweli inasikitisha. Mwenyekiti, kuna utaratibu unaofanyika wa hela zetu hazipatikani, hazionekani. Tunahitaji hela zetu zitusaidie.
Yaani sisi sio watoto wadogo, na wengine tumekuzidi umri huu, ni mdogo wetu, na wapo baba zako. Lakini wewe ukatutamkia sisi kwa maneno ya unafiki. Sisi tulikuchagua kwa imani. Na tulikuamini kabisa mwenyekiti, yani asilimia zote kila mtu alikuamini. Lakini umejichafua. Uwezo ukamwambia unayemuongoza, unaambia huna akili. Kwani dereva sisi kila siku tunalenga madaraja humo, unatuambia hatuna akili. Sisi ni ng'ombe. Na watoto wetu tunao barabarani. Kwamba kumbe baba anafanya naye kazi, Ng'ombe, na mimi mtoto wake ni ng'ombe. Kwa mimi naomba mwenyekiti, hata kama umekiri kwa unafiki, kama kweli umekiri katika roho na kweli, mimi naomba tu lengo letu, labda wengine wanajificha ficha, lengo letu naomba uachie ngazi.
Tuwe watulivu, si ndio jamani? Nimewaeleza kwamba kuanzia sasa nimevunja baraza langu lote. Tutulie. Kingine, hakutakuwa na stendi yoyote na mtu yoyote wa kuchukua fedha kwenye gari kwa sasa. Mbeya, Tukuyu na Kyela. Aidha kama mtu atasimama ni kuandika foleni tu kwa sasa, bila kutoa fedha yoyote. Niwaombe, katiba ipo wazi ambayo ndio inayonipa mwongozo mimi. Baada ya siku 90 tufanye utaratibu, sawa madereva, kuja kumchagua kiongozi hapa ndani aweze kukabidhiwa nyaraka aendeleze kusukuma gurudumu la chama chetu. Unanipata? Ndivyo utaratibu ulivyo, hakuna kazi yoyote. Sikilizeni jamani, sikilizeni, sikilizeni. Mnanisikiliza? Lakini jamani, mnanisikiliza? Chama hiki munisikilize, munisikilize. Chama hiki hakuna utaratibu wote utakaoendelea kwa sasa, sawa? Kwa maana hiyo nimezungumza hivi, mujipange, hatutaki kuharibu chama. Dani pale amezungumza vizuri, sawa? Tuendelee kumwangalia nani atakaye tuongoza. Narudia, chama hiki kimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni chama kipo kisheria na mimi nipo kisheria. Mlinichagua nyie. Natoa maelekezo haya ndiyo yaliyomo kwenye katiba. Sawa sawa. Sikiliza, siku 90 endeleeni kutafakari. Tuitane hapa ndani, tuje tuchague uongozi wa kuendeleza chama hiki.
Hii ni K News habari.